Tumeona kuna moja ya post ya Zuchu, hii kidogo wengi iliwapa maswali kwamba I say, yani Zuchu sasa hivi ameshamchagua MC wake kabisa. Alisema kwamba MC wangu wa harusi yangu nishampata, bado bwana harusi.
Mm.
Watu wengi wamefurahi pia kuona kwamba anaheshimu kazi yako Gara B na kuweza kuappreciate kwenye kile ambacho amekifanya.
Mm. Sure.
First time Gara B anaiona ile clip. Tuianzie kwanza kwenye clip kama clip. Ulijisikiaje ukiwa kama MC na msanii kama Zuchu ni msanii mkubwa ambaye anaangaliwa na watu wengi?
Mm.
Kitu gani ambacho kilikuja kwako?
Well, kwanza kwa Zuchu sio wa kwanza actually kusema MC Gara B. Wapo wasanii wengi wa kike na wa kiume, na Zuchu aliposti baada ya kuona mimi niliposti na ilikuwa nilitumia sound yake kwa sababu maharusi walikuwa wanaingia walitumia mziki wake, kwa hiyo na vile ambavyo nimesherehesha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mawili, moja kwenye kupromote kazi yake pia kwamba inaweza katumika pia kwenye maharusi, na lakini mbili kwamba MC Gara B ni kwa sababu amenitagi kabisa, ni kwamba pia ana appreciate kwamba MC Gara B is my favorite, kwa sababu namsure hiyo nyimbo maharusi wengi wameitumia, umeona, na ma MC wengi wameitumia, lakini Gara B akawekwa pale na akanitagi.
Kazi yake.
So mimi nilivyoiona nilifurahi na nikaona kabisa kwamba nina nafasi yangu kwenye industry pia kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa watu wengine, kwa sababu kama nikiitumia vile na Zuchu kama ameweka pale, kwa hiyo si ajabu ni wimbo ambao utatumika kwenye maharusi karibu yote kwa kipindi hichi ambacho kinakuja, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeiona nafasi kwenye kupromote mziki wetu, lakini pia nina nafasi kwa wasanii wenyewe, kwa sababu mimi wasanii kikweli ni marafiki zangu sana wengi, na tunaheshimiana sana sana. Yani msanii sijui gani ambao useme, yani wote ambao wanafahamu, wote wale A-list wote, yani wananirespect mimi kama brother, na tunaheshimiana sana na tunashirikiana wakati mwingine hata wakitoa ngoma zao kama hivyo. Umeona Zuchu hakunitumia lakini nimetumia. Kuna wengine wakitoa ngoma zao, bwana Gara B, hii ngoma nafikiri kwenye harusi inafaa, hemu isikilize bro, kama vipi fanya jambo hisi. So mimi kwangu naona ni fahari kiukweli, na naona kabisa kwamba kumbe wakati mwingine hatufanyi fanyi tu, tunafanya kweli alafu watu wanaona na tunaondoka.
Yeah. Yeah. Okay, tulikuwa tunaona lakini maombi ya watu wengi wa Tanzania walikuwa wanafurahi sana kuona mahusiano ya Zuchu na Diamond, na wengi mpaka walifikia hatua kuomba waoane, lakini tunaendelea pia kuendelea kuwaombea katika hili.
Yeah.
Ikitokea ndoa ya Diamond na Zuchu ikawepo and then Gara B pale akawa MC, mimi trust yangu na imani itakuwa harusi nzuri sana. Sijui kwa Gara B yeye anaizungumziaje.
Of course itakuwa nzuri tu, pia itakuwa ni kubwa.
The best.
Wanasemaga vitu vikubwa vinafanya na watu wakubwa.
Oh yeah.
I'm just saying though, kwa sababu nimekuwa ni kipenzi cha wasanii, na kama kuna shughuli ambayo ya msanii imefanyika mimi sijafanya au mtu yote maarufu, ni kutokana na kwamba ratiba zinakuwa zimebana, kwa sababu kiukweli wengi wanakuwa wananicheki, na kwa sababu tunaheshimu mteja, mteja akija unakuta imeshajaa. You see, so ikitokea Zuchu na Diamond ama Zuchu na mtu mwingine ama Diamond na mtu mwingine, Gara B will be right there to host their big day. Yeah.
Okay. Kumekuwa na matatizo lakini Gara B kwenye upande wa mahusiano, na tukiwa wewe tunakuangalia kwenye daraja kama Mr. Right ukiwa unayaweka mahusiano vizuri, lakini kwenye upande wa wasanii wetu au watu ambao wapo kwenye frame kubwa, kumekuwa na shida sana kwenye kudumu kwenye haya mahusiano. Kwanza tunataka tuianzie kwako ukiwa kama mtu ambaye uko ndani ya hicho kioo, watu wanakutazama Gara B na umeoa. Kumekuwa na shida hii kubwa ya wasanii kutodumu kwenye mahusiano, hususan pesa zipo, umaarufu upo na vitu vingi ambavyo vya kurahisisha hata mahusiano yakaenda kuwa mazuri. Unahisi shida ni nini kwanza? Tukianzia hapo tusije tukaingia kwenye majina kwa haraka.
Well, mi nafikiri nianze moja moja kwenye majina. Shout out to Nandy na Billnass.
Yeah.
Yes, kwa sababu wale wote ni A-list artist, wana fame kubwa, lakini ni vijana wadogo. You see, lakini mahusiano ya muda mrefu wamefikia kwenye ndoa na wana familia ambao wameshaanzisha na mtoto mmoja, na ukiangalia ni is one of the best couple. Nafikiri kuna vitu vingi vya kujifunza kwao, si ndio? Yes, wao kama wasanii lakini wenye mafanikio na bado wanatoboa kwenye mahusiano. Mahusiano mengi ya wasanii wengi wakati mwingine labda inakuwa ni kwa ajili ya kufuata mkumbo. Inawezekana ni mkumbo au inawezekana ni ile wakati mwingine ni trending, you see, watu wanapita na upepo, you see. Lakini pia bado nitawatetea kwa sababu wasanii pia ni binadamu, you see, kwa sababu wao wanaonekana, kwa hiyo vitu vyao vinakuwa vinaonekana kwa haraka zaidi. Kwa hiyo msanii yeye bado ana nafasi ya kuumizwa kwenye mapenzi.
Si ndio?
Sure.
Heartbreaking zipo yeye kama binadamu. Kwa hiyo yupo kwenye mahusiano na msanii mwenzake, yule ni binadamu. Kwa hiyo kikitokea amemuumiza au muumizana au amepishana kauli kama binadamu tu, kama umeona imefikia time kwamba hawawezi kuwa pamoja, hawataki kung'ang'aniana kuwa pamoja kwa sababu tu wanahofia kuna Bongo Trend atakuja kuwa judge. You know what I'm saying? Yeah, so kwa hiyo kuna two way traffic. Wakati mwingine ni fame inakuwa inawachanganya kwenda na mambo ya trending, you see, lakini pia wao kama binadamu mahusiano yanafika na inafika sehemu kwamba imetosha, kila mtu anachukua nafasi yake. Yeah.
Okay, lakini imekuwa hii kwako, lakini nataka nipate kama elimu. Imekuwa ni kawaida sana. Huyu leo ana break up na huyu, huyu leo ana break up na huyu. Mfano Diamond, tukianza kufuatilia historia yake toka anaanza music, ni mbaya sana kutaja mahusiano ya mtu aliyopita, lakini ukiangalia ni hali ambayo sisi pia ambao tuko tunamwangalia tunaona ni kama mtu anawachafua sana wadada, japo yeye yuko kwenye frame. Wengine wako mtaani wana wanawake zaidi ya 120, lakini ukiwa kwenye sehemu kama Gara B hatujawahi kusikia hivyo vitu kwako. Why Diamond anakuwa ni mtu ambaye huenda anakuwa na mahusiano mengi zaidi? Unahisi anajenga kitu gani kwenye career yake ya muziki?
Unajua hivi vitu ni wakati mwingine ni hulka ya mtu.
Ni hulka, okay.
Unajua inaweza kuwa ni hulka ya mtu. Diamond bado ni kijana mdogo, lakini ana pesa mingi. Unajua ana mafanikio makubwa.
Kweli.
Na ndio maana nilianza kusema shout out to Billnass na Nandy kwa sababu wana changamoto kubwa sana. Nandy anaangalia na watu wengi, Billnass anaangalia na watu wengi. Kwa hiyo wakati mwingine kufanya ile commitment ya kwamba mimi nitakuwa na wewe for the rest of my life itakuwa kama sio kweli, you see.
Kama sio kweli.
Lakini I'm sure kwa mahusiano yote ambayo anakuwa anayaanzisha, sio Diamond, mtu yote, unapokuwa unaanzisha mahusiano yanakuwa matamu sana. Yaani pale unaona yani kama watoto wapotee mbaki peke yenu duniani. Yaani uinunue dunia mbaki peke yenu, si ndio? Kwa maana hiyo pale kuna kopo hakuna akili ya kufikiria kwamba huyu nataka niachane naye kesho. You see, hivi vya kuachana vinakopo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea hapo katikati. Sio, unanielewa? Kwa sasa wakati mwingine inawezekana mtu wewe labda sio mtu kukaa na watu kwa muda mrefu. You see, au ni mtu ambaye unakaraishwa haraka, au ni mtu ambaye sio mtu wa kuvumilia. Unajua zile? Yes, lakini ukiangalia you cannot, it's like you have everything. Kwani usiwe na mahusiano?
Kwa nini useme mahusiano?
Umeshanielewa? Kwa hiyo that's it. Ndio maana sasa unawezekana Diamond leo hatujui yuko na mahusiano na nani. Mimi kwa muda mrefu sijajua kiukweli, ni rumors tu ambazo nakuwa naziona. Kwa hiyo sijajua yuko na nani kwa muda mrefu. Na yote hiyo haimaanishi kwamba Diamond yuko single. Anakuwepo kwenye mahusiano lakini anashindwa, anakataa, anaogopa kuweka public kwa kuogopa hiyo kwamba yeye ni kioo cha jamii. Lakini nipo kwenye mahusiano, mahusiano ni matamu. Yanavonoga ni yaweke duniani. Lakini je, inakuwaje nikiachana na huyo mtu? Sababu Bongo Trend atakuja kuuliza. Umeelewa bro? Kwa maana hiyo bado Diamond anabaki kuwa binadamu, anabaki kuwa ana mapungufu yake na ana strength zake, you see. Kwa hiyo inapokuja kwenye masuala ya mahusiano, yeye kama binadamu mwingine, umeona eh? Lazima kuna michakato yanakopo anaipitia. Mimi MC Gara B nipo kwenye mahusiano ya ndoa mwaka wangu wa 7 sasa na watoto wangu 5.
Hongera sana.
Nimeridhika, naona I'm good man. I'm good. It's like sasa nataka nini? Umeona eh? Yes, mimi nishafanya commitment kanisani. You see, kwa maana sasa hivi hapa siangalii tu watu ambao ninaangalia, naangalia familia zangu, familia zote mbili, lakini pia naangalia hata kanisa ambalo nimeweza kula kiapo. Sema kanisa kuna Mwenyezi Mungu sha. Umeshaona eh? Kwa hiyo pia kuna hofu ya Mungu inakuwa inaingia hapo na unajikuta kwamba yote ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mahusiano, mimi na mke wangu tunajaribu jinsi gani ya kusolve ili tuendeleze gurudumu. Tuna watoto, watakiwa waende, mwisho siku watuzike sisi wazazi wao tukiwa bado tuko pamoja. Vitu kama hivyo.